Sawa.
Okay.
Tulieni.
Vipi mwanangu? Vipi mwanangu kwanza?
Baba ni baridi ya ngai.
Unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo ulikuwa ni boom boom kinoma.
Yanga anasema alikushika, ingekuwa sio refa kutoa red card ilikuwa utoboi hapa.
Kiujumla Yanga hizi kunishika. Sawa bana. Ile ule Kisinda ule mimi nilikuwa namwangalia kidogo, nilikuwa nataka kumsunda, ila kwa kuwa amekuja kupata ni aje kwa mkoko redi, ikawa nikamshankiza zaidi, yani zaidi.
Ndio, anasema anakwenda kujipanga kwa ajili ya mechi ya Ngao ya Jamii.
Umeona?
Vipi umejipanga pangaje?
Ngaja mimi aizi akanisumbua, maana hana kikosi cha kujitosheleza.
Nakubali harakati mjomba.
Hey, hana kikosi cha kujitosheleza.
Mtani anakuja kucheza na wewe kwa Mkapa. Alafu anapiga full mkoko, yani anaingiza wachezaji wake wote, yani mashine zote.
Nadhani hata mwenyewe unajua mechi iliyopita. Nadhani uliangalia. Ana mpira kunifunga, ana mpira.
Alikufunga lakini. Alikufunga lakini.
Alinifunga nimejifunga.
Hakutufunga.
Hakika kubwa.
Wewe unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Hakika kubwa.
Mashabiki wa Yanga bana, nawaambia bana waendelee kukomaa, usajili uendelee kufanya venye inavyostahili. Bila hivyo ni kipengele.
Wanashusha karibia kikosi kizima cha IC Vita.
Oh, mimi nitaleta hata AC Guantanamo.
Na tujamwona striker
AC Guantanamo mimi nashusha.
Vipi umemficha wapi Mzee Mpili?
Na striker mzee Mpili kwa wapi? Ah, mzee Mpili nimemweka kule huko Bata.
Umetokea wapi? Twende huku chini kwa waoji. Twende chini huko. Au ndo umetokea pale kibandani pale.
Wako chini kule. Nimetoka kibandani pale. Ngoja.